DJ unanikata mudi DJ.
Ni maisha, wanajua kura ni maisha. Ukipiga kura, kura ni maisha.
Wewe kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Babati mjini, ni nini mipango yako au majukumu yako hasa kwa upande wa kusaidia vijana kama hawa ambao ni wasanii?
Yeah. Ina maana ndio maana mpaka sasa hivi unaniona niko hapa kwa sababu ya vijana. Juzi tumepiga tamasha kubwa la vijana katika mji wetu wa Babati la wasanii. Hayo ni mambo, lakini bado mpaka sasa hivi tunaelekea kuwatafuta wale wanaspoti, wacheza football, wakimbiaji. Mambo mengi sasa hivi, sema ukweli, Chama cha Mapinduzi nafikiri wewe mwenyewe unaona. Yaani ninapozungumza kana kwamba tuko karibu sana na vijana na timu ya Watanzania wote. Kwa sababu unajua uigizaji ni ajira. Sanaa yoyote ni ajira. Sanaa zinabadilika, zinaweza zikawapeleka mtoto, zinapeleka mbali sana. Kwa hiyo vijana wote wasiogope, waingie kule, sisi tutawasupport, tuko nyuma yao.
Nakushukuru sana katibu wa CCM wilaya. Mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Mai TV, leo tuko mkoa wa Manyara. Hii ni wilaya ya Babati mjini. Leo tuko tunashuhudia kwamba watu vijana wakifanya uzinduzi wa filamu yao au CD yao maarufu kama Masai Usoni. Nikushukuru kwa sababu umekuwa mmoja kati ya wana wa familia. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Mai TV Africa ili kwamba uweze kupata video zetu za hapa na pale. Asante sana. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Nyimbo zetu Mungu mnaziuza, tunataka vijana wetu tuwaunge mkono.
Leo tumekuwa na uzinduzi wa filamu ya msanii mwenzetu au msanii mwenzenu ambaye amezindua albamu yake au CD yake ya maigizo siku ya leo.
Alafu muangalie tuone mfuatilie mwangalie. Unaona eh? Maana tunataka tuinyanyue Manyara, tuinyanyue Babati,
Unazungumziaje uzinduzi wa leo?
Mwaka umefanyika vizuri toka awali mpaka sasa tunahitimisha.
tuinyanyue, twende mbali. Tusonge mbali, ndio maana unaona tunajitokeza.
Kama ni hapa basi tumefanyika pia.
Sasa Musa, kulikuwa kuna
Tunashukuru uzinduzi umeenda safi na Mungu ametusaidia kidogo kwamba nimekuwa kama director wa hiyo filamu.
tunaomba nyimbo yote hapa walau hata na sisi tukajiigilia pamoja.
Kwa kweli watu wamejitokeza fresh na hali imefanyika vizuri kwa amani utulivu.
Sasa yenyewe ikamati.
Tukishukuru chama chetu cha Mapinduzi.
Kuna kijana wetu ameingia anaitwa Musa.
Unahisi kwamba sanaa ya maigizo bado ina nafasi kwa Tanzania?
Musa, jamani, tulikuwa tunanunua hizi ili kusogeza kwenye mbele jamani.
Ndio, ina nafasi kubwa kwa sababu tumeshaona tayari nafasi za movies zinazidi kutrend kwenye mitandao.
Wengine wamenunua 500,000, wengine 300,000, wengine 2, wengine milioni, wengine milioni 2.
Tukiona kama filamu fulani inaitwa Matusi inazidi kusumbua mtandaoni, ipo trend number 3, ingia YouTube utakutana trend number 2.
Sasa sielewi bwana Musa, wewe unatoa bei gani kakaangu? Najua waje kwa support vijana.
Nini mategemeo yako hasa kwa soko la filamu kwa hapa Manyara?
Hii CD ya kisasa. Hii CD yaani katika wakati unaishukiza vijana wameenda kushuti South Africa, sio hivyo?
Kwa kweli kama unavyoona watu wamepokea mamilioni ya pesa, watu wameyanyaka. Kwamba ni hatua nzuri kama filamu umecheza kwa budget ya 200,000 alafu hujapata milioni, hiyo ni faida.
South Africa, wameenda Namibia, wameenda Zimbabwe, wameenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha
Nadhani ina faida pia, inaonekana.
Pia unaambiaje watazamaji wa video hii ambayo tunatazama?
shilingi ngapi? Hebu shika mic. Ingawa watu watasikia sauti.
Kwa kweli mnachotakiwa ni kuingia YouTube kuisearch kwa jina la Matusi utaikuta pale.
Jamani, vijana mpo? Vijana
Kwa kweli vijana wamefanya vizuri na
naona kazi ni
Asante sana.
asante.
nzuri, kazi ni nzuri.
Bwana Rasi, mambo vipi?
Vijana mpambane, hongereni sana.
Yes, amani mwamba, niambie man.
Wewe unaitwa nani pia?
Fresh Blessed Rider jina la sanaa.
Binafsi naomba nichangie shilingi 20,000 tu,
Bwana, unapiga sanaa gani kwa kweli?
Napiga music my music pia.
Leo tumeona kwamba unafanya uzinduzi hapa
lakini tuko pamoja, tuko pamoja jamani.
Yeah.
wa filamu ya maigizo kwa maana kwamba
Jamani, nimesikia Musa anamchangia 20,000.
nini mategemeo yako hasa kwenye soko la filamu kwa Tanzania kwa sasa?
Kuna mwingine huko kabla tujaisha, kabla tujaondoka tukwende kwenye muziki wetu.
Mategemeo yangu kwamba niwe msanii mkubwa sana baadaye katika tasnia ya filamu ya muziki.
Kuna mwingine? Kuna mwingine? Sasa mimi
Unahisi kwamba filamu bado zina nafasi kwa Tanzania?
Ya, basi bado zina nafasi kubwa sana.
nafikiri dada yangu, kwanza kwa heshima kubwa na taadhima, mimi nafikiri sisi wote
Inatakiwa ufanye kazi katika ustadi wa hali ya juu. Unapofanya kazi nzuri, hakika kila mtu ataikubali. Ya.
Kuna watu wanasema kwamba tangu amefariki kwamba sanaa ya maigizo imekwenda.
tunaomba tuwaage, lakini tuko pamoja, sio
Ni kweli jambo hilo?
Hapana, sio kweli.
muda wote na sisi tunahitaji sogee.
Wako watu wenye uwezo mkubwa sana wa kufanya kitu kizuri sana.
Mko tayari kutuunga mkono?
Kuna watu wenye nafasi nzuri sana za kufanya kitu kizuri.
Tuko pamoja. Mungu awabariki sana, asanteni sana, kila la
Kwa hiyo
Nimeambiwa wewe ni msanii, wewe unazindua lini kazi yako?
heri.
ya nadhani next month nitazindua kazi yangu.
Okay, asante DJ. DJ tupe muda kidogo.
Ya, kwenye maandalizi kufanya.
Ya muziki tuweze kuruhusu nafasi turuhusu basi.
Nashukuru sana.
Hawa jamaa wameniambia wanataka kuendelea kutoa sinema zingine. Kwa hiyo kuanzia sasa na kuendelea, kama wana shughuli, tumeshakubaliana na mawasiliano yangu wanayo, wanishirikishe na mimi nitawashirikisha viongozi wengine wilayani, tutawasaidia. Hiyo movie inayofuata, kwa tukaone hii inayofuata hii ikiwa nzuri, sisi tutaigharamia.
500 mnauza hii moja.
Bei ya kuuza mtaani tumeuza
Mpaka sasa hivi mmeuza ngapi? Kodi ipo. Unajua na kodi lazima ilipwe.
Sipa, tunalipa,
Mnalipa kodi eh?
ndio kwa bei ya halali ya mtaani shilingi 5,000
Kwa hiyo shilingi 5,000, si ndio? Kwani kuna bei ya halali na isiyo ya halali?
ya hiari
Ya halali na isiyo ya halali. Isiyo ya halali mimi usinishirikishe. Mimi mkuu wa wilaya nataka vya halali.
bei sawa.
Kwa na mimi nanunua CD yangu, namnunulia leo msaidizi wangu, na nyingine nawapelekea sekretari wangu, na nyingine nanunua mwenyewe, na nyingine nampelekea katibu tawala, na nyingine nampelekea mkurugenzi, na nyingine wapi? Hauna? Haya, zimeisha. Kwa hiyo sasa hivi mimi nanunua, sawa jamani? Napeleka hii kwa msaidizi wangu mwingine, hii nampelekea mkurugenzi wa halmashauri, hii nampelekea mkurugenzi mwingine, na hii nyingine tutakuwa tunaangalia na sisi ofisini, sawa?